Msanii na CEO wa Konde Gang Harmonize amethibitisha kuachana na BRIANA, mrembo ambaye makazi yake ni Australia, na ameweka hapa sababu ambazo zimemsababisha yeye aweze kutengana naye. Anasema kwamba kuhusu BRIANA sina tatizo naye kabisa, she is nice person, ila hatuko pamoja. Reason number 1, nilimwambia nimetengana na mtu bila kugombana na nampenda sana. Sasa sina uhakika kama nime move on, lolote linaweza kutokea, maana itakuwa ni kitendo cha kizalendo pia mimi kurudi nyumbani. Number 2, hayupo tayari kuishi katika nchi yangu pendwa, yani Tanzania. Maana yake ni kwamba BRIANA hayupo tayari kuishi Tanzania, nami sipo tayari kwenda kuishi Australia kwa sasa. Yes, hicho ndio kifupi chake. Nisingependa kuwa na maswali, kuwe kuna maswali tena. Ni mtu mzuri, ila kwa sasa ninachosisitiza ni mke wangu arudi kwanza, mengine yatafuata. Mungu Baba, nimekuachia hili mikononi mwako. So Harmonize ameweza kutoa sababu za yeye kutengana na BRIANA, mmoja kati ya mrembo ambaye aliweza kutua hapa Tanzania na tulimfanyia mapokezi, na kisa ambacho kinasababisha basi inaonekana wazi kabisa Harmonize penzi la Kajala bado linamsumbua na bado haja move on, na ndio maana ameweza kutoa hizi sababu ambazo zinaonyesha wazi kabisa kwamba bado anampenda Kajala. Na nataka nifahamu pia kwa upande wako wewe una maoni gani kwa haya ambayo yanaendelea kwa Harmonize? Unahisi inaweza ikarudi kama zamani, yani Harmonize kurudiana na Kajala, jambo ambalo limekuwa likizungumzwa na watu wengi sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na watu wamekuwa wakifuatilia hiki ambacho kinaendelea. Bado mkasa ni mkubwa sana. Kwa hiyo inatoa tafsiri ya kwamba kipindi ambacho Harmonize ameingia kwenye mahusiano pamoja na BRIANA alikuwa hayupo tayari, ila kwa sababu hana mtu na ametengana na Kajala, na yeye ametoa hapa sababu hakugombana na Kajala, ila ni sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wao na ndio maana wakaweza kuachana. Moja kati ya jambo ambalo pia tunalifahamu watu wengi sana, na ndio maana nilikwambia kipindi chote ambacho umemuona Harmonize pamoja na Kajala wameachana, hatujawahi kuona mchumba au mtu ambaye anadate na Kajala akajionyesha, au tukamuona Kajala anatembea na mwanaume fulani. Amekuwa kimya na maisha yake yameendelea kuwa low key na hajaonyesha chochote mpaka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi sana wamekuwa wakifuatilia ni nani huyo ambaye anadate na Kajala, lakini mpaka sasa hivi hakuna ambaye anafahamu nani ambaye anadate na Kajala. Moja kati ya jambo ambalo linaweza likawa jema pia kwa Harmonize, na ndio maana labda Harmonize ameendelea kulilia penzi hili kwa sababu anafahamu huenda Kajala yupo single na hana mtu, na labda lile ambalo linasemwa na Mwijaku kwamba Kajala naye pia anateseka kwa penzi la Harmonize, labda inaweza ikawa kweli, lakini kwa sababu hawezi kutoka nje na kusema mambo mengi ambayo yanaendelea, ndio maana tunaona haya yote ambayo anayafanya Harmonize. Na ukimya wa Kajala ndio unawapa wasiwasi watu wengi sana ambao wanafuatilia hii sakata ambayo imekuwa kubwa sana, ambayo mpaka sasa hivi hakuna ambaye anafahamu ni kipi, kwa sababu hata msemaji DC naye inaonekana hajui chochote, na ndio maana Harmonize ameweza kumchana makavu na kumwambia kwamba asizungumze mambo ambayo hayafahamu. Swala la Kajala na yeye aliache kama lilivyo, kwa sababu yeye ndo anafahamu the way ambavyo anaumia ndani ya moyo wake na mambo mengine ambayo yanaendelea kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Wengi walisema kwamba BRIANA hawezi kuja Tanzania na Harmonize alimleta, lakini sasa penzi lao limevunjika kutokana na Kajala. Kisa kizima chanzo cha penzi kuvunjika ni Kajala. Endelea kubaki na sisi hapa kwa sababu tutaendelea kukuletea habari zaidi kutokana na hiki ambacho kinaendelea mpaka sasa hivi. Bado Kajala hajasema.